BK, twenze tuni.
Bana, weekend ilikuwa na mambo mengi sana kwa upande wa michezo.
Yeah.
Tumeshuhudia michuano ya CHAN ambayo inaendelea, lakini pia tukaweza kushuhudia sajili mbalimbali nyumbani Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, lakini tukashuhudia ligi mbalimbali zikirejea. Weekend leo iliyomalizika, ligi pendwa ya England imekushaanza kutimua vumbi. Watoto wa mjini wanasema Manchester United ni ile ile.
Ah.
Manchester United ni ile, lakini story nyingi tutakuwa nazo baadaye, lakini kwa hivi sasa kubwa zaidi ni kufanikiwa kutinga katika hatua robo finali kwa Taifa Stars.
Yeah. Yeah.
Mara baada ya toka michuano hiyo imeanzishwa, Taifa Stars hawajawahi kuvuka hatua ya makundi. Mara zote tumekuwa tukiishia katika hatua ya makundi, lakini sasa hivi CHAN 2024 kuna historia kama tatu hivi ambazo zimeweza kuandikwa. Historia ya kwanza ni kufanikiwa kuvuka katika hatua ya makundi, lakini historia ya pili ni kushinda, yani kuvuka
Robo
hatua ya makundi tena ukiwa na mchezo mmoja mkononi, alafu kwa ushindi wa 100%.
kwenda kwenye robo.
Yani tumevuka tukiwa na ushindi wa 100%. Lakini historia nyingine,
Si ushindi na draw pia mmedraw.
hiyo draw ni historia nyingine. Historia nyingine ni kufuzu hatua ya makundi bila kupoteza mchezo.
Manake mna
Tumeshinda michezo mitatu
Kwa hiyo hii historia kwa sababu inafanyika ndani na historia tumeivunja kweli kweli.
yeah.
vizuri kabisa. Lakini hatua ya robo finali mara baada ya hapo jana DR Congo kupoteza kwa magoli 3-1 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco.
Dhidi ya Morocco, yes.
Manake tunakwenda kukutana live hivi sasa na timu ya taifa ya Morocco katika hatua ya robo finali.
Na Morocco. Yeah.
Ya, na kumekuwa na maneno mengi sana wa Kenya.
Yeah.
Kocha wa timu ya taifa ya Kenya anasema yes, tumepata tunachokitaka, kwamba anaamini kundi letu lilikuwa ni kundi dhaifu.
Anasema Tanzania wamekipata anachokitaka.
Kisha yeye ndo alikuwa kwenye kundi ambalo ndio kundi ambalo yeye anaamini alikuwa kwenye kundi gumu. Na hii jeuri inakuja kwa sababu alimfunga Morocco.
Yeah.
Yes, alimfunga Morocco, lakini Morocco ni timu ya namna gani? Stars ni timu ya namna gani?
Yeah. Nafikiri ukiangalia wachezaji wengi kwanza wa timu ya Stars hawana ugeni na wachezaji wa Morocco kwa sababu wamekutana katika mechi nyingi sana za kimataifa.
Of course.
Ukiangalia katika timu ya taifa kuna wachezaji wa Simba, Yanga na Azam ambao hawa wote wameshashiriki katika mashindano ya kimataifa na wanawajua vizuri wachezaji wa Morocco. Utakumbuka Kagoma ndo alipewa kadi.
Mbele ya RS Berkane.
Yes, ambao wachezaji wake wako mule. Kwa hiyo ni mambo madogo tu ambayo yanahitajika kwa timu yetu ya taifa kwenda kuyarekebisha. Lakini alichokizungumza kocha wa Kenya ni kama anaiona kama Tanzania ni dhaifu ama ilikutana na kibonde kama ambavyo anazungumza. Anasema Tanzania wamekipata walichokitaka, wataenda kukutana na tulichokipata.
Faida ambayo tunaweza tukaipata wakati Taifa Stars siku ya tarehe 2 inakwenda kuminyana dhidi ya timu ya taifa Morocco ni namna gani ambavyo ligi ya Morocco ina wachezaji bora kiasi gani, ama tukizungumzia masuala ya ligi, ligi ya Morocco ni bora kuliko ligi ya Tanzania, na ni kwa sababu ligi ya Morocco pia inaundwa na wachezaji bora sana. Timu za Morocco, klabu za Morocco zina uwezo wa kununua wachezaji kutoka barani Ulaya, lakini timu zetu hazina huo uwezo wa kununua mchezaji moja kwa moja ambaye bado yuko kwenye kiwango bora. Mfano Gary Bigirimana alikuja ndani ya klabu ya Young Africans, lakini mchezaji ambaye alikuwa ameshamalizika kila kitu. Alicheza England sawa, lakini alikuwa ashamalizika kila career yake ni kama ilikuwa imemalizika. Lakini pale Morocco wana uwezo wa kwenda kuchukua mchezaji barani Ulaya ambaye yupo kwenye klabu na pengine yuko first level. Lakini kwa nini tunaweza tukasema tunaweza tukavuna kitu kutoka kwa Morocco? Wachezaji wa ndani kwa hivi sasa, no doubt Morocco, sijui Misri, sijui Senegal, kwa hivi sasa wachezaji wao wa ndani hawana huo ubora. Yani wao pia wanajitafuta sasa hivi kutengeneza wachezaji ambao watakuwa tishio. Mfano wale Misri kwenye AFCON ambayo ilitoka kufanyika Cote d'Ivoire, Ivory Coast, walikuwa na center back mmoja tu ambao walikuwa wanacheza ligi ya ndani, lakini wachezaji wengine wote wametoka nje. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani haya mataifa ambayo yamekuwa bora sana hasa kwenye michuano ya AFCON, inapokuja swala la CHAN kwa wachezaji wa ndani kwa hivi sasa ubora wao ni kama umeshuka dhidi ya Stars ambaye ina quality ya wachezaji wa ndani.
Sawa, kiufundi tutaangazia vile vile kwa nini mashabiki hatujitokezi kwa wingi uwanjani wakati michuano imeletwa hapa nchini kwetu ili tujitokeze, kwa sababu tunaonekana si Watanzania ni wapenda mpira. Tunapenda Taifa Stars au tunapenda tu Simba na Yanga?
Akisema mambo ya timu yenu hizo timu zenu msiniuchishe.